KIKAANGONI imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.
Anaitwa Happy Amza anasema kwamba Linah, hadi sasa umeshatoka na wanaume wangapi
Watano.
tangu umeanza kuwa kwenye mahusiano?
Yeah. Wa haraka haraka yani.
Kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka.
Ukikaa ukifikiria
Tunaongelea hivi ambavyo watu wamenifahamu na Linah msanii.
ni mahusiano ya watu wamekufahamu. Okay.
Watu watano. Yeah.
Yaani kama yale mengine ambayo sio ya haraka haraka.
Mengine jamani, hapo sikumbuki.
Ukumbuki idadi.
Sikumbuki, lakini yani sina idadi sana, kawaida tu. Sasa ni mambo ya kawaida, sema kwa sababu mimi ni msanii naonekana, ndio itaonekana huyu katembea na huyu katembea na huyu. Lakini wapo watu ambao sio wasanii wanachafua vibaya mno huko mtaani.
Lakini Linah, idadi, yani kwamba unajua idadi
Idadi yani siwezi kukumbuka kwa kweli, kwa sababu kuna watu wengine nishawasahau. Kwa hiyo yani ila sina idadi kubwa yani ya watu kama 10, 10 na kitu, si hivyo yani kwa haraka haraka nahisi.
kwa inawezekana kuna mtu anaweza akaja, kuna mtu anaweza akaja akakutongoza tena mara pili ukawa ukumbuke kama aishawahi kukutongoza tena.
No.
Tunaita za Feruzi zile.
Inawezekana. Labda.
Lakini unazungumzia kwamba hapo kwa nini una kama ulivyosema kwamba kwenye jamii kwamba wadada wasanii ambapo wengi wasanii mnaogopaga kusema mahusiano au ukitoka na mtu mmoja afu mkaachana naye, kwa nini huwa unahisi inazungumzwa sana? Kwamba kwa sababu inawezekana kuna mtu mwingine pia ambaye yuko huko nyumbani naye aishawahi kutoka na watu wengi zaidi, lakini wewe kwa sababu ni msanii unahisi kwa nini inazungumzwa sana?
Kwa sababu mimi ni msanii najulikana na watu wananifuatilia. Kwa hiyo lazima nizungumziwe. Yaani mimi hata nikikohoa hapo lazima nizungumziwe. Hey, Linah amealikohoa, unajua? Hivyo ni tofauti na mtu mwingine itachukuliwa tu kawaida. Kwa hiyo chochote kile ambacho nitakifanya ni lazima iwe kina uzito, iwe cha kawaida, lazima kitazungumziwa tu.
Okay.
So kwenye upande wa idadi za wanaume tumejiwekea ile, unajua sometimes mtu anakusema tu wivu. Umeelewa? Na alitoka na fulani, unajua? Kumbe naye kimoyoni moyoni akikaa anampenda yule fulani. Ila tu anashindwa, anajua hizo kama binadamu najua, kwa sababu hata mimi sometimes inaweza ikanitokea kwamba najidai mtu fulani simpendi. Kumbe nikaa nyumbani nalia, naumia, nampenda. Unajua? Yeah. Kwa hiyo tumeumbiwa hivyo binadamu, yani ustaki nataka ule na wivu na chuki na hasira tu pasipo na sababu. So kwa msanii mtu lazima aone. Kuna wengine yuko huko analalamika yeye atongozwi. So akiona Linah ametembea na mwanaume fulani fulani, yani yeye anaumia roho. Kwa hiyo mwisho wa siku yule naye malaya, unajua? Kumbe yeye anaumia, hajawahi kufuatwa hata siku moja.
Kuambiwa anapendwa na yule mwanaume.
Kuambiwa anakupenda, unajua? Yeah. So kawaida.
Linah, katika wanaume wako hao ulizozikumbuka zile tano na zile ambazo huzikumbuki, na yale mahusiano yako ambayo huyakumbuki mengine, ni mwanaume upi ambaye alikuwa the best kwako?
Alikuwa the best kwangu. Mbona mtihani? Unajua kila mmoja anakuwa the best kwa aina yake sasa. Nisiseme kwamba fulani ni peke yake tu, hapana. Yaani kila mtu alikuwa the best lakini kwa aina yake.
Ambaye labda unamkumbuka unammiss. Unajua kuna yule ambaye inawezekana huwa na miss lakini basi tu ilitokea.
Sina hata.
Hakuna mtu ambaye mmewahi kuachana wakati bado ulikuwa unampenda?
Hapana. Yaani unajua ukiwa mpaka unaachana na, kwa mimi situation hizo hazijanikuta kwa sababu situation zangu nyingi za kuachana kuna matukio yanatokea. Kwa hiyo najikuta ile hali ya mapenzi tena sina. Umeelewa? Yaani inakata ile pap. Umeelewa hivyo. Kwa hiyo sijai kukutana na hiyo situation kwamba naachana na mtu bado nampenda naumia, hapana. Yaani lazima tunaanzia mbali, maugomvi ugomvi, manini. Kwa hiyo yale yanachosha mtu, hata feeling naye tena unakuwa hauna. Kwa hiyo akisema ikitokea tu bwana tuachane tuachane. Kwa mfano nakumbuka hata mahusiano yangu ya mwisho kabisa kabla sijampata baba mtoto wangu. Yaani ilikuwa tumekutana tu sehemu, wewe umetoka umekuja huku, wewe mimi nimetoka nimekuja, kwa nini hujaniambia? Sijakwambia. Ah bwana mimi simuelewi rafiki yenu hivi na hivi, unielewi fresh basi.
Kwa mkaachana juu.
Kula ikawa ni ndio hivyo yani ndio tumeachana. Hey, hivi ndio tumeachana, yeye anapiga simu. Hivi kweli ulikuwa unamaanisha au bwana usininaniliwe. Basi.
Kwa uka move on.
Kwa hiyo sababu siwezi kusema kwamba eti nimeachana naye nampenda, hapana. Ni kwa sababu tu ya kero kero fulani na hivyo. Muda mrefu mtu unaona alikuwa ananikera huyu, ameshanitoka. Yeah.
Unajua katika ukuaji kuna zile Kabla sasa hivi ambapo umeshapata mtu wa kutulia, kuna zile hit and run, hit and run, hit and run. Sasa unajua ukisema
Hizo jamani siwezi kuzizungumzia.
zile kama ngapi hivi ukizikumbuka kwa haraka haraka?
Hizo tumejiwekea tu kwenye mind kwamba mimi najua baba mtoto wangu lazima atakuwa yani kashajiwekea kwamba Linah ananicheat. Unaelewa? Na mimi katika akili yangu lazima nitakuwa nimejiwekea kwamba at least sisi watoto wa kike, lakini mwanaume ni lazima anicheat. Lakini ananiheshimu, ndio maana sioni. Umeelewa? Hanionyeshei. Kwa nini hanionyeshei? It means hapendi niumie. So anafanya kisirisiri kwa sababu anajua nikijua ni kwamba amenidharau, ameniumiza roho, na yeye ananipenda, hataki niumie.
Lakini unaamini kabisa kwamba anachiti.
Yani hivyo, ila sipendagi kukaa nikafikiria sana, kwa sababu unajua ukifikiria sometimes ukafikiria ukaumia, kumbe hamna chochote. Unajua eh? Yani unajikuta unaumiza kichwa kwa naniliu. Kikubwa tunajiwekea kwamba sijui, sijai kuona, sifuatilii. Na hamna kitu kizuri kama kuto kufuatilia. Unajua ukisema unamfuatilia mtu timizi kuna unayo yatafuta. Kwa nini unamfuatilia? Kwani umeona nini? Yaani eti from nowhere tu mimi nianze eti namfuatilia.
Yes.
Ngoja nimfuatilie, nifanye hivi, nimfuatilie hivi. Lakini nikianza kuhisi, kususpect kitu, labda naweza kusema hapa kuna kitu naona kimebadilika, ngoja nifuatilie nijue kuna kitu gani.
Yes.
Lakini hajanionyeshia chochote. Sina time. Kabisa.
Linah, katika mahusiano yako uliopita umewahi kumfumania mpenzi wako?
Sana. Sana tu.
Ukamfumania kabisa yuko na mtu hivi?
Hapana, kufumania zile za kwenye simu. Za bahati mbaya. Unajua ile tumekaa tumechill nini tunachezea simu afu ghafla pap kitu.
Inaingia. Kama ngapi hizo zimekutokea?
Nyingi sana. Nikamwambia ganda hivyo hivyo. Haya, scroll moja moja hivyo. Kwa hiyo nikafuatilia.
Alikuwa yupi huyu? Alikuwa yupi kati ya wale watano? Alikuwa yupi?
Huyo ambaye ndo tulikuwa tunafanya, tulianza kufanya yote project zile za Ole Temba na nini.
Yule project. Alikuwa mbongo naye yule.
Ni mbongo ya.
Nani yule?
Alikuwa anaitwa Naga.
Naga.
Yeah.
Kwa Naga ndo ukawahi kumfumania.
Ndio, nimewahi kumfumania.
Ilikuumiza kinoma eh?
Sana, iliniumiza sana.
Na sio mara moja.
Sio mara moja, kama mara mbili.
Ulianzisha ugomvi.
Hiyo ya mwisho ndo tukaachana kabisa.
Ulianzisha mtiti kabisa.
Unajua sasa mimi sio mkorofi. Yeah, sio mkorofi ile nini, lakini niko tu emotional. Yaani nilijiuliza ni kwa nini? Yaani vitu ambavyo ananiambiaga mimi nivifanye au nimfanyie, nakuta na mtu mwingine hivyo hivyo, unajua? Yeah.
Kwa hiyo ikakutouch kabisa.
Kabisa.
Ulitamani kulia.
Yeah, sio nilitamani yani.
Au ndo sababu ulitunga wimbo Kosa Sina?
Hapana. Hapana.
Inawezekana wimbo wa Kosa Sina una relate sana. Unajua Linah, tukiangalia nyimbo zako nyingi ni nyingi zinahusu sana maisha yako.
Afu zina uoga zinahusu bila kupanga, yani sio kwamba napanga. Sasa sijui wanaonitungiaga inakuwaga vipi wao. Yeah, cause Kosa Sina ni wimbo ambao uliandikwa na Barnaba na ni wimbo wa muda mrefu. Mimi nimefika THT nimeukuta. Hebu piga mahesabu ni miaka mingapi? Nimefika nimeukuta. Kwa hiyo ukawepo tu. Barnaba anataweza kutungaga nyimbo nyingi afu zinakuwepo. So akitokea mtu, excuse me, anapewa, anaimba hivyo, kiutendea haki unaenda hivyo. So akaja akaimba Ruby. Baada ya kuimba Ruby ndo nikaja nikaimba mimi. Mimi ndo nikautoa. Lakini ule wimbo alipewa Ruby. Ulikuwa ni Ruby ndo aliimba. Yeah.
Kwa lakini wimbo wako huo ndo ulipotoka wakati huo ndo ulikuwa umebwagana na huyo mshikaji.
Hapana. Huu wimbo wangu umetoka tayari, niko na baba mtoto wangu. Niko na baba mtoto wangu na
Tunasema ulikuwa tayari ushabwagana na yule mshikaji.
nilikuwa nishabwagana naye. Yule nimebwagana naye muda mrefu sana. Tuna miaka kama 3 nikihesabia toka nimeachana naye.
Bana umesema anaitwa Naga.
Naga. Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo bwana, lakini kwa nini nyimbo zako nyingi, kwa mfano kama tukiangalia, lakini naamini kwamba wimbo wa No Stress, ule wimbo ulitunga makusudi,
Ule wimbo nilitungiwa pia.
lakini ulimuelezea unataka wimbo wa aina gani?
Hapana. Yaani alinipa.
Kwa sababu wakati huo ndo kwanza ulikuwa no stress kwa kweli, hapo ndo uko na Naga kweli kweli.
Hapana, nilikuwa nimeshaachana naye. Yaani kipindi cha No Stress sasa ndo nikaambiwa kwa sababu hichi kipindi huko kwenye situation hii ndo wimbo wa kutoa.
Wakati no stress,
Kwa hiyo ndo nikatoa No Stress.
ili watu sijue nini kinaendelea.
Yeah. Lakini kwa yani ndo tulikuwa tushaachana hapo, tuna vurugu mechi hapo katikati linaendelea.
Okay.
Yeah.
Na ikitokea umemfumania baba watoto wako huyu sasa hivi, utafanya nini?
Da.
Sijui, yani kitakachonijia hapo hapo, unajua siwezi kupanga. Naweza nikasema nitalia, kumbe nisilie. Unajua kitakachotokea, yani nitakachokifeel. Unajua linapotokea tukio pale pale kuna vitu unakuwa unavifeel pale.
Okay.
Yeah. Ila tu nitaomba moyo wa kuto kufanya kwa hasira, yani kuamini kufanya kitu kwa hasira.
KIKAANGONI imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.